Alitufanyia hivi na JKT, ikawa kama bahati kipindi cha pili tukapata ushindi. Sio umeelewa mpaka hapo? Leo akatufanyia yale yale. Haiwezekani timu ikawa haina striker, haipo. Lazima kama uko nyumbani unaweka mastriker hata wawili, upate ushindi mapema. And then ufanye unachotaka kukifanya. Lakini kwa mfumo wake ambao anautumia bila striker ndio umetugharimu leo. Inawezekana nafasi za Kibisawala hizo kosa, angekuwepo Soa kipindi cha kwanza au Mukwala au Mwalimu, ingetuvusha tungepata hata goli mbili. Maana yake leo kwa mahesabu ingekuwa tupate 3-1. Kwa mahesabu leo jinsi ilivyokuwa. Kwa nafasi ambayo tumepata tukashindwa kuzitumia. Mwisho wa siku tumepoteza mazima. Kwa hiyo kwenye kundi letu sisi ni wa mwisho. Kulipress tulipress wapi? Kwa sababu kuna watu wengine wa mpira hawajui. Akaambia tafunga away. Klabu bingwa kufunga away mpaka kukutana na mnyonge. Mnyonge nani kwenye ile kundi?
Na Said Malini kashamkazia Esperance ya Tunisia siku ya jana.
Na umeona Semalini hapa Express kankazia moja moja kwake. Sasa wewe utapata hizo point. Lakini tuache miujiza inatokeaga, lakini sio siku zote. Inaweza katokea.
Pengine Roman
Ila mimi lawama zangu nampelekea mwalimu 100%.
Kwa tunaweza kusema kwamba manager Pantev ni Romain Folz ambaye amechangamka.
Nasema hivi, mwalimu nampa leo nimemkumbuka Foka Fadlu.
Kumbuka
Lakini nimpeleka mbali zaidi. Au ndio mwenye timu yake. Anaanzia benchi, umekuona wapi? Kwa sababu mechi za kimataifa mpaka toka finali au ndio alikuwa ndio mambo yote namba 10 ya Simba. Anzisha hao waliozoea. And then kina Kagoma waanzishe wote, baadaye unakuja kufanyaje? Kufanya comeback ukiona watu ambao unaoingiza ambao masajili mwaka huu wakina Maema kina nani?
Lakini sio usajili wake, ni wa kocha Fadlu.
Hujanielewa ninachokueleza. Mwalimu ndo nashindwa hata Matola kwani hampi ushauri. Sasa angalia sasa. Leo hii sisi kuifuata robo finali ni miujiza ya Mungu.
Lakini mchungaji, si mara ya kwanza kupoteza nyumbani, ni mara ya tatu mfululizo katika mechi za kimataifa.
Wewe ulichelewa. Ndio maana nakwambia hivi, sisi tulicheza hapa tulifungwa na Raja Casablanca goli 3. Tunatoka si uwanjani hatuna shaka, tunasema Vipers atalipa. Na Vipers akapigwa nje ndani. Ndio ikatuvusha tukaenda robo finali. Sasa nakuuliza leo hapa leo mnyonge nani?
Kwenda kwa nani?
Kwa hiyo ninachoomba mimi wana Simba kokote pale walipo ni kuvumilia tu hali tutakayokutana nayo. Ndio kwamba miujiza inatokeaga, lakini sio siku zote.
Pengine mtani
Lakini la mwisho kabisa, Kibisawala, ulikuwa unataka kwenda Yanga ukarudia nyumbani, ukarudia nje. Si unaelewa? Yaani ushawishi wa viongozi ulikuwa mkubwa, akabaki. Kwa sababu ikaonekana Shabalala anaenda Yanga na wewe unaenda Yanga, washabiki utamuelewa vipi? Kwa hiyo uongozi ukatumia nguvu kubwa kumbakisha. Bwana unanielewa, unaelewa mpaka hapo?
nakuelewa.
Kwa nini upate nafasi ukose?
Akili ipo Young Africans.
Bwana, tuli swali la kwanza hilo. Swali la kwanza. Na kwa nini uwanja huu sasa hivi tuna muda karibu mechi 5 hatushindi? Swali la pili. La tatu, Yanga aliona nini akakimbia?
Mtani aliona mbali. Sisi ndio tuna
Nisikilize, ni maswali haya ya mwisho tunajifunza. Aliona nini mpaka akakimbia uwanja? Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza kwamba kwa nini huu uwanja inawezekana Yanga akaufanyia anavyofanya akaondoka zake. Pili, hiyo moja. Pili, Kibisawala kwa nini unapata na chance kama zile umeshindwa kuzitumia?
wenyewe wanalalamikia pia.
Sasa kuna watu wanaongea pembeni eti Kibisawala, zungumza hadharani, Kibisawala wewe unataka kwenda Yanga. Kwa nini tumekurudisha kwa Mbinde? Ina maana moyo uko Yanga, miguu na mwili umebaki Simba. Chance kama zile, la kwanza wewe na kipa anashindwa kufunga. La pili la kuscore tukashindwa. La tatu anatoka pasi kule, kila mtu anacheka anashangaa. Kwa nini? Kwa hiyo tuna maswali haya matatu ya msingi sana. Yaani haya ni ya msingi dada yangu kuliko unachofikiria wewe.
Sawa, kipi ambacho klabu inabidi izingatie ili kuweza kupata matokeo mengine mazuri zaidi ya haya?
Unasema?
Kipi ambacho timu inabidi kuzingatia ili kuweza kurudisha matokeo na imani ya mashabiki?
La ujumla sasa hivi ni kusubiria mechi zinazofuata kwa hali hii nilivyoiona leo. Kwa hali hii nilivyoiona leo. Kwa mwalimu ambaye anachezesha timu bila striker. Tu kingine tunamwachia Mungu kwa sababu si ndio mfumo wake. Sasa hataki mastriker. Sasa utashindeje? Umeona bana? Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo tumepoteza pambano kwa uzembe.
Una lipi la kumwambia Fumo Suleiman siku ya leo?
Cha kufanya hivi, chezesha mastreka wote. Tukifungwa hakuna mtu atalaumu, tutasema tumefungwa kimpira tu. Hakuna mtu atakayelaumu. Mwalimu unamwanzisha mwenzake wa double striker. Baada hapo unamuingiza yule. Baada hapo ukishafungwa sasa, hakuna mtu atamlaumu mwalimu. Uwezekane.